Kuna vitu vitatu ambazo hazitabadilika. Isaiah 40 verses 8. Soma tu, soma tu kwa haraka. Patie kama umepata, soma tu, soma tu, soma tu.
Maandiko inasema majani yakauka,
Maandiko inasema, sikiliza, sikiliza, majani hukauka,
ua la nyauka,
hata maua huwa yanakauka, urembo hubadilika, biashara hubadilika, miti inanyauka, lakini
bali neno la Mungu
sikiliza vizuri, bali neno la Mungu
litasimama milele.
litasimama milele. Majani hubadilika, maua hubadilika, watu hubadilika, lakini neno la Mungu, hii neno ambalo ninalihubiri hapa
Yes. Mm-hmm. Hallelujah.
Yes.
halitabadilika.
Amen.
Amen.
Wewe ulikuwa msichana jana,
Yes.
Mm-hmm.
lakini leo unaitwa mama.
Yes.
Wewe ulikuwa kama mtoto jana, lakini unaitwa kijana.
Mm-hmm.
Yes.
Yes.
Wewe ulikuwa kijana jana, lakini unaitwa mzee.
Yes. Mm-hmm.
Maana wewe ni maua tu.
Yes.
Wewe ni maua, wewe unabadilika, unabadilika na utaendelea kubadilika.
Mm-hmm. Yes.
Yes.
Lakini maandiko imesema Isaiah 40 verses 8, neno la Mungu halitabadilika.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Amina.
Hallelujah.
Neno la Mungu halitabadilika.
Mm-hmm.
Amen.
Wewe utabadilika tu. Utabadilika mpaka walking style.
Yes.
Vijana wanatembeaga wakiwa straight namna hiyo.
Hallelujah. Mm-hmm.
Lakini ukianza kubadilika hata haujuagi, ukianza kwenda hivi
Yes.
Mm-hmm.
haujuagi. Hata ukichukua ile miti ambayo ni ya kutembea namna hii, haujuagi mambo inaendaga namna gani, ya kwamba majani hubadilika, miti hubadilika, binadamu hubadilika, lakini neno la Mungu halitabadilika milele na hata milele.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe sema amen ya ujasiri. Sema amen.
Amen.
Hatuko hapa kwa bahati mbaya. Sema amen.
Hallelujah. Amen.
Basi Yesu.
Amina.
Tajua sasa. Majani hufanya nini?
Ukauka. Hallelujah.
Hey, hata soko ya Ibisi itabadilika hii.
Mm-hmm.
Hey, lakini neno hili hakuna siku litabadilika. Kitu ya kwanza, neno halitabadilika. Kitu ya pili isiyobadilika.
Yes.
Sikiliza, kitu cha pili kisichobadilika. Nisomee hilo somo. Hebrews chapter. Soma. Hebrews 13. Umepotea. 13 verses 8. Chap chap. Chap chap.
Nasema Yesu Kristo ni yeye yule
Ehe. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Yesu Kristo ni yeye yule.
jana.
Akisema tena.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, jana, jana
Ehe. Umesema jana. Sema tena. Yesu Kristo ni yeye yule jana kabla uzaliwe.
Hallelujah. Mm-hmm.
Yesu Kristo ni yeye yule jana kabla mama yako azaliwe.
Yeah. Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye jana kabla mama yako azaliwe.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye jana kabla vitu vikuje. Alafu ati na lini?
na leo, na leo, na leo, na leo,
Ati na lini? Rudia tena. Na leo Yesu Kristo ni yeye jana na ni yeye leo na ni yeye.
leo na hata milele, na hata milele,
Malizia hiyo ingine. Sema tena. Sema tena.
Hallelujah.
hata milele.
Yesu ni yeye hata milele.
Milele. Hallelujah.
Hatuko hapa bahati mbaya, hatujachanganyikiwa.
Mm-hmm. Yes.
Sisi hatuko Mathare.
Yes.
Wale wamechanganyikiwa wako Mathare, wale wamejua njia wanaitangaza njia yao, na sisi tushajua njia.
Yes.
Njia ni Yesu Kristo, njia ni Simba wa Yuda, maana ni yeye jana kabla dunia itengenezwe, ni yeye leo saa zile tunaishi, na ni yeye kesho maisha yetu tusiyoyajua.
Amen. Hallelujah. Yes.
Amen.
Amina.
Sema amen.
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 Yesu ni yeye.
Leo, mchana na hata milele.
Yesu ni yeye.
Jana, leo na hata milele.
Leo, mchana na hata milele.
Tuanze na jana. Yesu ni yeye jana,
Jana,
Jana, leo,
Yesu ni yeye leo, na Yesu ni yeye.
leo na hata milele. Jana, leo, jana.
mchana na hata milele. Hallelujah.
Oh, ya.
Yeah.
Kwa hivyo ukimpokea Yesu haupokeagi kitu ya kukufa.
Mm-hmm.
Ukipokea Yesu jana uko na uhakika wa kuishi.
Yes.
Ukipokea Yesu jana uko na uhakika wa leo.
Hallelujah.
Ukimpokea Yesu leo uko na uhakika wa milele.
Yes.
Kanisa la ACK liko pale juu kwa ile mulika mwizi. Ninakukaribisha sana kila Jumapili uje ushiriki na sisi. Karibu tu. Mimi nikiwa mchungaji wako nitakufuga na nitakulea.
Amen.
Maana Bwana amenipa neema. Kuna kitu hauna, mimi niko nayo.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni yeye nini?
Jana.
Jana, leo na hata milele.
Amen.
Yesu ni yeye yule jana, leo
Na hata.
Leo na hata milele.
na hata.
Milele.
Sema amen.
Amen.
Hatubahatishi kuwa hapa.
Yes.
Vitu huwa zinabadilika. Ukiangalia leo, wale watu wa zamani walianza na kasimu ilikuwa inaitwa nini? Ile ya button.
Simu.
Ilikuwa inaitwa Motorola. Ukakuja ingine ambayo ilikuwa inakaa kama ile over ya askari. Sijui ilikuwa inaitwa namna gani. Sony Ericsson. Kukakuja ingine sijui inaitwa nani? Nokia sijui nini. Tulianza na ile kubwa, kuna moja ilikuwa inaitwa Booth, tulikuwa tunaizungusha hivi hivi hivi, unaachilia. Alafu sasa unasema hello, na inakula mashilingi. Hiyo wakati imepita, maana dunia inapita, teknolojia inabadilika, simu zinabadilika, biolojia inabadilika, mambo yanabadilika.
Yes. Yes.
Zamani watu hawakuwa wanaishi nyumba za mabati,
Yes.
walikuwa wanaishi za matope na za mafi, hizi nyumba za mafi ya ng'ombe.
Na nyasi. Yes.
Lakini leo mambo yamebadilika, hakuna mtu anataka kukaa ndani ya mafi.
Hakuna.
Tunakaa nje ya nyumba mzuri, nyumba maridadi, nyumba ya maana, maana nyakati zinaenda tu zikibadilika.
Hallelujah. Yes.
Tuko kipindi ambacho kuna mabadiliko, na ni vizuri ukubali kubadilika.
Yes.
Kipindi hiki tunahitaji Yesu Kristo. Vile dunia inavyobadilika, na sisi tuwe na Yesu ndani yetu.
Yes.
Watu wakiinua science zaidi, sisi tumuinue Yesu zaidi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
Kitu kingine ambao hakibadiliki, sikiliza nikwambie, maana hiyo hujui. Ya kwanza nimekwambia neno la Mungu halibadiliki. Sema amen.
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 Na Yesu ni yeye
Yule jana, leo na hata
Yule jana leo na milele.
na habadiliki.
milele.
Sema amen.
Amen.
Kitu kingine ambao haibadiliki ni uchungu wa dhambi.
Yes.
Sema tena.
Uchungu wa dhambi.
Uchungu wa dhambi.
Uchungu wa dhambi hautabadilika. Kama Yesu alisema atakuchoma.
Yes.
Kama Yesu alisema ya kwamba usipomfuata hautakuwa na uzima wa milele, hiyo maneno haitabadilika.
Yes.
Uchungu wa dhambi hautabadilika. Kama Yesu alisema ya kwamba ukinisikia utapokea hii, itakuwa hivyo.
Yes.
Kwa hivyo wale ambao wanasemaga ya kwamba na kweli Mungu anaweza choma watu wake, mimi niko hapa kuconfirm, nikwambie ndio, Mungu ako na uwezo wa kuchoma watu wake.
Yes.
Uchungu wa dhambi hautabadilika. Ile punishment ambayo imewekewa wenye dhambi haitabadilika.
Yes.
Ile makosa ambayo wenye dhambi wameifanya ni lazima watailipia.
Kweli.
Uchungu wa dhambi hautafanya nini?
Hautabadilika.
Hautabadilika.
Yes.
Kwa hivyo ni vizuri ukiwa mahali pale. Kazi yetu ni kukuambia wachana na dhambi ndio usiangamie. Kazi yetu ni kukuambia mpokee Yesu Kristo akupe uzima wa milele.
Yes.
Kazi yetu ni kukuambia Yesu anaokoa na anaponya na anabariki. Uchungu wa dhambi hautabadilika, ama kipigo cha dhambi hakitabadilika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wanadamu hubadilika. Men can change. Inataka usome hiyo Numbers, kitabu cha Hesabu. Isomee Hesabu 10, Hesabu 23 mstari wa 19. Soma hapo. Hesabu, Numbers. The book of Numbers. Sikiliza, wanadamu hubadilika. Men can change. Never trust even your friend. Mtu yote ule ambao unafikiria kwamba hawezi badilika, huyo mtu anaweza badilika. Maana binadamu ni watu wa kubadilika. Anajifanyaga ni rafiki yako saa zile anakukula, lakini akimaliza kukukula anakuacha. Hakuna marafiki ambao ni fake kama marafiki wa walevi. Eh?
Nasikia kanisani mnasema ati kwa baa kuna umoja. Hakuna. Mimi nilikuwaga huko. Huko hakuna. Hakuna umoja huko kwa baa. Hakuna. Waite hapa walevi wote tuwaulize. Walevi wote kujeni hapa niwafanyie interview. Mniambie umoja wenu unakuwaga wapi? Kwa baa hakuna umoja.
Amen.
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Sababu ya kwanza ni hii. Sababu ya kwanza ya baa hakuna umoja na hakuna kitu ambao ni halali. Saa zile mlevi mwenzake hana kakitu. Ulikuwa na milioni 1 umeuza ya shamba. Walevi wenzako wamekukula imeisha. Eh? Hakuna siku watakununulia kiatu. Hakuna siku watakupatia 200 upelekee bibi yako. Na mnaniambia ati kwa baa kuna umoja. Umoja gani? Umoja gani? Umoja ya kuharibiana. We walevi, ninataka muanze sasa kujua kwenu hakuna umoja. Na pia tunawatumia roho ya kutawanyika kwa baa. Mkiingia kwa baa mzidi kutawanyika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mkuje kanisani mukapokee Mungu huko.
Mm. Amen.
Kwa Yesu ndio kuna umoja. Kwa Yesu ndio kuna haki.
Yes.
Kwa Yesu ndio tunaunganishwa.
Yes. Mm.
Kwa Yesu ndio kuna furaha.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hatuja kuja kusifu dhambi hapa, tunakuja kukemea dhambi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Mimi nilikuwa mlevi. Wanawake wengi wa baa wanapendaga mtu ambao kuna kakitu. Na wanawake wa baa wanadharau sana mtu wa kuombaomba pombe. Sasa wewe umekula vitu zako zote, unaendaga baa kutegea tegea hapo.
Mm-hmm.
Kuangalia ni nani ati yo mnajuana na nani ndio akununulie. Wewe umechokesha watu wa baa, hawakutaki. Umekuwa mzigo kwa baa. Umekuwa mzigo kwa nyumba yako. Umekuwa mzigo kwa kila mtu. Lakini ninafurahia Bwana Yesu, maana anakuambia njoo na hiyo matope yako. Njoo na vile ulivyo, atakuosha, atakutakasa, atakubadilisha, atakutengenezea jina, atakurudishia afya.
Yes.
Maana kule ni kupoteza tu afya. Kuna kitu kingine. Wewe unakulaga kilo moja, unakula kilo moja ya nyama kwa baa peke yako, lakini hakuna siku umewahi pelekea watoto wako kilo moja, unaendaga na kuota na uko na watoto 10. Ile ni nyumba ya ulafi. Ile ni nyumba ambayo imejaa ulafi. Ni kukula na kukojoa na kwenda kwa choo na kutapika. Hakukuwagi na kitu kingine. Wakishiba mahali pale, ukitaka kujua mlevi ameshiba pombe, anakojoa ovyo ovyo. Ukitaka kujua mlevi ameshiba nyama, anaenda akitapika ovyo ovyo. Yeah. Sema amen.
Amen.
Leo niko na hasira na walevi. Mnikubali tu, maana nimekuja kuwasaidia.
Mm-hmm.
Maana hata mimi nilitapika mara mingi, lakini Bwana Yesu akakuja tu akaniambia, mwanangu, wacha nikutoe hii mavazi ambayo shetani alikuvalisha, mavazi machafu. Hey, nimetolewa mavazi machafu, mavazi ovyo, mavazi ambayo haina baraka.
Yes.
Leo Bwana Yesu amenipatia neema na kibali. Ndio maana ninahubiri na ujasiri.
Amen.
Hata wewe uko na uwezo wa kuhubiri na ujasiri, ni kwa sababu Yesu ni wa watu wote.
Yes. Amen. Yes.
Sema haleluya.
Amina.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu ni wa wote.
Mm-hmm.
Ni yeye. Wacha nione kama mumepotea. Ni yeye.
Jana, leo milele.
Na lini? Na lini?
Milele.
Yeye hatabadilika. Mimi nitabadilika. Baada ya miaka 40 sitakuwa ninahubiri hapa.
Yes.
Maana nitabadilika. Nitakuwa ninaitwa Ngaguya ama niwe mbinguni. Na hata wewe unayenisikiliza, ninajua hata labda kesho utakuwa umebadilika. Lakini Yesu huyu tunaomhubiri leo, aliyekuwa na mzee alikuwa anaitwa Zakayo. Akawa na mzee alikuwa anaitwa Nikodemu. Huyo mtu hakubadilika. Huyu Yesu hakubadilika, na hakuna siku atabadilika.
Hallelujah.
Atabakisha nguvu zake vile zilivyo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Nguvu zake zitabaki vile zilivyo. Yeye hajapungukiwa na chochote.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Yesu asiyebadilika.
Yes. Yes.
Nimempata.
Asiyebadilika.
Nimempata.
Rafiki
Nimempata.
asiyebadilika.
Nimempata.
Asiyebadilika.
Nimempata asiyebadilika,
Yesu
Asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Yesu,
nimempata asiyebadilika.
Yesu
Yesu asiyebadilika, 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 asiyebadilika.
asiyebadilika, asiyebadilika, ni yeye juzi leo, asiyebadilika. Wewe mama utabadilika, wewe utabadilika, lakini Yesu yule tunaomhubiri hatabadilika.
Yes. Amen. Amen.
Yeye hatakuwa na mvi kama wewe, hatakuwa na kipara kama wewe.
Yes. Yes.
Oh.
Hallelujah. Hey.
Sina shida na watu wenye kipara.
Hallelujah.
Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen. Ni kusema ya kwamba Yesu hawezi fanya nini?
Huwezi badilika.
Badilika.
Sisi binadamu tunafanya nini?
Tunabadilika.
Lakini Yesu hawezi badilika.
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 Hallelujah.
Amen.
Ninataka ukae na Bwana Yesu huyu asiyebadilika.
Yes.
Ninataka umpokee Bwana Yesu huyu asiyebadilika.
Yes.
Ninataka Yesu akae kwa nyumba yako kama vile Zakayo alimkaribisha huyu Bwana Yesu,
Amen. Yes.
Yes.
wakaanza kuishi pamoja mpaka mzee akasema ya kwamba je, nilikuwa nimenyang'anya watu wangapi?
Yes.
Yesu akiingia ndani yako ni lazima ukumbuke dhambi yako ya zamani. Mzee akauliza, je, ni watu wangapi nilikuwa nimewanyang'anya niwarudishie mali yao? Maandiko inasema ya kwamba wale ambao walikuwa amewanyang'anya, kama alikuwa amewanyang'anya 10,000, alikuwa anawarudishia mara 4.
Amina.
Kwa hivyo walikuwa wanarudishiwa ngapi?
10 to 40,000.
40.
Yeah.
Kwa hivyo unatamani kunyang'anywa na mzee kama Zakayo?
Ah.
Sema haleluya.
Amina.
Mahali ambao mtu akibadilika anabadilika kweli kweli. Hata kuona pesa ile iko kwa banki kama ni mingi, alisema ya kwamba watu wote nimewanyang'anya wakuje wapange line hapa. Wewe nilikunyang'anya ngapi? Mimi nilinyang'anywa 2,000, shika 6,000 ama 8,000. Yesu akibadilisha mtu huwa anambadilisha na anamkomboa, na hakuna kitu cha maana kama kukombolewa na Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hautukuzagi mali. Yesu akikukomboa hautukuzi magari, ati useme oh my car, oh my house, oh my business. Hizo ni useless. Hivi vitu zote ambao unafikiria kwamba ni za kudumu, ni za kuishi, wewe utakufa uachie wengine wakikula. Mpaka hiyo mashamba, kuna mtu anakufa na title.
Hakuna.
Wewe kusanya title deed kama 50, uachie watoto wako wauze haraka haraka. Ukikufa immediately wanasema ya kwamba thank you God. Na sasa zile wameuza hiyo shamba, wanaenda kanisani, wanasema tumekuja kushukuru. Wamekuja kushukuru nini? Baba yake pia amekufa. Wamekuja kushukuru maana mzee alikuwa ameshika mali, lakini sasa wamepata mali ya kuuza, kwa hivyo wamekuja kushukuru. Vitu ambao ulikuwa umeshika unafikiria dunia ni yako. Nani alikwambia dunia ni yako? Wewe kwanza ni temporary. Wewe ni maua. Wewe ni nyumba ya mavi. Haitu hivyo. Nyumba ya matope. Nyumba ya nini?
Matope.
Ya matope. Ndio nyumba ya nini?
Matope.
Ikinyeshewa na mvua inafanya nini?
Yaporomoka.
Inaanza kuporomoka. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wewe utaporomoka tu.
Yes.
You will change.
Yes.
But our God will never change. Umenisomea hapo. Numbers 23:19. Tafadhali fanya haraka. Numbers 23:19. Nisomee hapo kwa jina la Yesu. Sema haleluya.
Amina.
Sema haleluya. Hey.
Hallelujah. Ah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Baba, hapo kuna mtu ambao anaweza badilika. Soma hapo mahali ambao watu hubadilika.
Mungu si mtu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si mtu aseme uongo,
wala si mwanadamu ajute.
wala si mwanadamu abadilike ama ajute yeyote ile.
Ajute.
Ehe.
Iwapo amesema hatalitenda.
Akisema kitu ni lazima atatenda.
Iwapo amenena, atalifikirisha.
Ikiwa amesema, ni lazima atatimiza. Mungu wetu sio kama binadamu. Mungu akisema atakubariki. Mungu akisema mji wa Ilbishi unapona. Mungu wetu sio kama binadamu. Mji utapona by force and by fire.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu atahakikisha ya kwamba mambo yamebadilika kwa wema. Ninashukuru Mungu sana maana katika anga ya